Wangu. Hello, mko salama? Nataka tukule story leo mkinisaidia kupika. Nani alisema hatujuangi kupika? Ati oh, good wife hawajuangi kupika. Oh, wanapikiangwa. Kujeni muone tunajua kupika. Anyway, hiyo si mimi. Kuna story moja niliambiwa na mtu ama alikuwa ananiuliza, ni kama kuuliza ile unauliza mtu maoni yake. Huyu mtu ni good wife bado. Najua sasa mimi nawapeanga tu story kwa good wife. Ni good wife bado. So amekaa kwa ndoa kwa miaka kadhaa. Tuipee karibu 10. Tuipee karibu miaka 10. Sababu aliniambia ni kama 9 hapo inaelekea tuseme 10. Sasa tunaipea ikiwa 10. Hii miaka 10 haezi complain, anakaa vizuri. Anakaa vizuri kwa sababu anakula, anakunywa, anavaa. Unaona, stuff kama hizo, kila kitu iko sawa. Lakini haezi sema ama haezi peana ile muda amekaa na bwanake kukaa chini wakakula story, wakacheka. Ha? Bwanake ananga time. Kwa pamoja. Ananga time akitafuta. Si unajua lazima watu watafutiwe. Lazima watu watafutiwe. So mara mingi either akuwe job ama akuwe na mabeshte zake. Yeye anakuanga na time ya mabeshte bado. Si ati sijasema anakuanga busy, lakini anakuanga na time ya mabeshte. Kwa hiyo miaka pengine aliniambia ni karibu miaka ya tuseme mwaka moja, mbili, tatu ikienda sana. Yenye naweza sema walikuwa wanakata wanashinda pamoja, unaona? Lakini hii miaka ingine tuipe hii 7, Ni kusikia tu hata akimwambia, hey, kwani hatushindi leo? Hai, niko busy. Oh, sijui nini stuff kama hizo. Lakini utasikia akimwambia ati leo tumeshinda na kina fulani. Unaona? Sababu anajua marafiki zake. Unasikia akimwambia, hey, leo tumeshinda na kina fulani. Na get, leo tumeshinda na kina fulani. So wanashangaa. Oh, mmeshinda na kina fulani. Oh, kwa hivyo kwani leo hukuwa job? Oh, leo job haikuwa, sikuwa busy sana. So stuff kama hizo. Sasa anashangaa kama hakukuwa busy, mbona angemuita ama aende kwa nyumba wakakae. Unaona, wakuwe na good time, wakae pamoja, waongee pamoja, vitu kama hizo. Sasa hata shida iko hapo. Sasa huyu mama, huyu bwana akahappen akagonjeka. Vile sasa aligonjeka akalatwa hosi. Kulatwa hosi, bibi hajaenda kumuona. Aliambiwa ni amelatwa hosi, alienda na hiyo siku ya kwanza alienda na akamuona. Sasa bila alimuona akasikia ni mgonjwa, oh, bla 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 bla, ameadmitiwa. After kuadmitiwa, mama si sasa kona akarudi. Yeye akarudi tu akaendelea tu na maisha yake. Anamuombea tu, anasema Mungu msaidie. Hakuenda tena. Hakuenda tena kumuona hosi. Unaona? Mzee akakaa hosi, alikaa karibu 2 weeks. Ndiye akatoka. Sasa katikati hizi 2 weeks after kutoka, ndio sasa watu wao wakaanza kusema, oh, huyu hafai kuwa bibi yake, hata bibi yake hakwenda kumuona hosi, oh, bibi yake hata hakuwa anamshughulikia akiwa mgonjwa, bibi yake, vitu kama hizo. So bibi akashangaa, nini, kwa nini wanasema sikuwa namshughulikia? Walikuwa na expect nini nikakae na yeye hosi? Ama walikuwa na expect nifanye nini? Nishindange hosi? That is. Sasa ndio sasa nikamuuliza, na mbona basi yes, kama alikuwa mgonjwa na ukaenda, na ulienda siku ya kwanza ukaona ameadmitiwa na staff na bado anatibiwa. Sasa mnaongea tu na simu akikupigia ama ukimpigia unamwambia unaendelea aje, anakwambia anaendelea vizuri akiwa hosi. Akaniambia nikamwambia sasa reason ilikuwa gani? Reason yenye alinipea nikaona by the way ina make sense. Sababu aliniambia ile kitu yeye alifanya ni aliona kama hana time ya kuspend na yeye, sasa hii akiwa hosi ndiye ataenda kuspend na yeye. Unaona? Akaona since anakuanga na time na job, hiyo ndio anapeanga time, ndio inakuanga first priority. Second priority ya huyu mtu, huyu mwanaume ni marafiki zake.
Sasa ndiye akaona kama hao tu ndio anapeanga first priority, anapeanga job, alafu anapea nini marafiki zake. So ndiye akaona kama ndio bado wanapeanga first priority, hata akiwa mgonjwa wanafaa kuwa first priority, sababu kama mtu akupeangi time wakati ako sawa, si wakati ako si sasa ndio ati mnaenda kushinda hapo, na at the end of the day kwani mtaongea nini mtu akiwa hosi? Surely hakuna. Ya pili ni ile tu unaenda unasikia vizuri. Sasa akaniambia sasa ile kitu aliona, sababu si wanaongeanga tu na simu hata akiwa sawa, ni simu wanaongeanga nayo, anampigia, "Mko salama?" Eh. Naye pia kama anampigia anamuuliza, "Hey, uko salama?" Eh. Sasa the same case hata akiwa hosi hivyo ndio pia bibi alikuwa anafanya nini? Anaona ndio muhimu kucommunicate. Sababu kama hakumpea ampeangi attention, ampei time, ako na ana hiyo time, that is kila wakati ako busy. Kila wakati kama yuko busy ako na marafiki, kama yuko busy na kazi ako busy na marafiki zake. So unakuta hao watu ndio sasa amevalue sana kuliko familia yake ama kuliko bibi yake ama so hata masaa akiingia hivi ni dakika kidogo, hata hamwezi kaa chini muongee sababu amechoka. Kumwambia, "Hey, sasa nilikuwa nataka, ai, saa hii nasikia nilikuwa nimechoka sana," anaenda kulala. Sasa ndio alikuwa ananiambia sasa hivyo ndio reason yenyewe alikuwa naye akaona kama ananga time yake, so hata saa hizo akiwa hospitali aoni haja ya kuwa na hiyo time, bado wana communicate vile walikuwa na communicate. "Mzae, uko sawa? Unaendelea aje?" "Naendelea vizuri." So alikuwa na expect yeye alijiamulia hizo vitu amepea nafasi ya kwanza katika maisha yake, bado hata akiwa saa zile haziwezi, saa zile anasikia akiwa mgonjwa ama saa zile ako in need, the same people ama the same kitu yenye inamfanyanga anapeanga ikiwa first priority, ndio bado inafaa ikuwe ikimshughulikia. Na pia mi nikaona ai, by the way ameniweka sense. Nikaona ina make sense kwa sababu kitu ya kwanza, kama kwa mtu kuna vitu kadhaa inafaa ufikirie kwa hii maisha. Kama mwanaume kuna vitu tatu anafaa zikuwe ndio first priority. Akuwe kitu ya kwanza ni Mungu, ya pili ni familia, ya tatu ni job. Hizo vitu tatu nafaa zikuwe nini first priority. Alafu friends ni fourth priority, ama kwenye utawaweka. Kwa sababu gani? Kwa nini unaanza na Mungu? Kwa sababu Mungu ndio kila kitu. Na hata kila kitu kienda kombo, kienda wapi, wewe unalilianga Mungu, "Mungu saidia, Mungu nifanyie haya." Familia hata kama tuseme inaweza kuforsake, ni Mungu unaweza kimbilia. "Hey, Mungu familia yangu, oh Mungu familia yangu," stuff kama hiyo. So lazima upe Mungu nini? First priority. Second priority ni familia yako. Familia yako nayo hakuna siku itawahi kuacha. Ha? Hata ukiwa kwa hali ngumu, hiyo ndio familia tu inaweza simama na wewe. Hao tu ndio watu wanasaidia na wewe ukilia. Hao ndio watu hawezi choka na wewe. Unaona? Hata hiyo kazi ikiisha, hata kazi ikuiendi vizuri, familia yako ndio tu inaweza simama na wewe. Kukue kugumu, kukue kusoft, kukuende aje, familia yako tu ndio inaweza simama na wewe. So that is the reason why you are supposed to give your family the second what priority. Number one tumesema Mungu ndio first priority. Second, give your family that priority. Ya tatu ndio ikue kazi yenye unafanya, ikue job, ikue kila kitu yenye unafanya, ikue third. Kwa sababu hata kazi inaweza isha, biashara inaweza anguka, anything can happen, lakini familia yako itastick na wewe. Unaona? Saa hizi vitu zingine au marafiki nini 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 zinafuata hapa sasa nyuma. Lakini the moment sasa umeenda the other way, ha? Umeenda the other way. Marafiki ndio first priority. Job ndio first priority. Hata Mungu kumbuki kumpea priority. Sasa ndio unakuta mi hata ndio sasa niliona huyu mama anafaa apelekwe out. Ajua anafikiria. Na ndio nataka kuaji wanaume. Familia yako ni muhimu, very important. Ipe hiyo priority, maana utaihitaji. Maana utaihitaji. Sababu sasa huyu bwana finally alikuja kusoma ya kwamba ni vile alisoma the hard way.
Kwa sababu hao watu wenye alikuwa anapea first priority au marafiki zake, yani angekuwa na time mpaka ya kukaa mpaka usiku na marafiki zake, lakini hawezi kuwa na hiyo time ya kukaa na familia yake. Hata unaona, tuseme yes, umechelewa kulingana na kazi yako inaeleweka. Umetoka tuseme kama kazi umetoka saa 4 ama saa 5, tuseme ndio unafunganga kazi yako, pia hiyo familia yako, hata kama ni hiyo basi kutoka saa 4 mpaka saa 7, kuwa hapo ukikula mshene na wao, kuwa hapo ukikula story na wao, at least watajua una sacrifice time, unaona, kulingana na schedule yako vile inaenda, unaona, upe hiyo time ya wewe kukua pamoja na wao, unaona. Lakini huwezi niambia ati hauna hiyo time, hauna hiyo time ya familia, lakini unaweza kaa na marafiki zako ufunge kazi mpaka asubuhi saa 12 ukiwa na marafiki zako, ati sasa ndio unakuja, hata tulikuwa na kina nani hapo, ndio tu tumekaa hapo sana, ndio hata tulikuwa tunajua masaa ikiisha ndio tumeshtukia, ni saa 11 asubuhi. So uko na the whole time to give your friends, lakini hauna masaa kidogo ya kupea familia yako. Kwa hivyo usitake kusoma on the hand side. Hiyo story itatufundisha wote, hata pia mimi ilinifundisha. Kwa hivyo hata wewe inafaa ikufundishe, sawa? Ndio kila kitu ni kuelimishana. Kwa hivyo wanaume, fanyeni kitu, someni na hiyo, na pia wamama tusome na hiyo, sawa? And all will be good. God bless you.